Majina naitwa Fred Felix Isaya Kakaraia. Mimi ni mzaliwa wa Bukoba, lakini maisha yangu ya soka nilianzia Zanzibar kule ambako ndiko ambako nilizaliwa, kwa sababu wazee wangu walikuwa wanafanya kazi kule Zanzibar Unguja. So babangu alikuwa ni CID kule. So kwa hiyo mimi nimezaliwa VLN Mnazi Mmoja Zanzibar. VLN Mnazi Mmoja tarehe 7 mwezi wa kwanza 1961 kwa hospitali ya VLN Mnazi Mmoja. So hata shule ya msingi nilianzia kusoma kule. Najua zamani kule nasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la 11 ambapo naweza kuita wakati ule inaita ni primary school. Kwa hiyo nilisoma kule darasa la kwanza mpaka la 11 katika shule ya Haile Selassie. Baada ya shule ya Haile Selassie nikafaulu kuelekea sekondari ambapo nikaingia kwenye shule ya Bembela Secondary School. Basi baada ya kumaliza darasa la 12 form 4, ilikuwa wakati huo ni bado ilikuwa na timu za vijana na za mpira katika pale tawi ambalo ilikuwa na timu moja ambayo inaitwa Nyuki. Nyuki ambayo iko kwenye kule Kikwajuni. Kikwajuni kule Zanzibar kule. Kikwajuni ambayo Kikwajuni it means hiyo Nyuki ilikuwa inakuwa kama vile ni timu za vijana ambazo wachezaji wengi walikuwa wazuri, pengine wanakwenda kucheza timu ya Kikwajuni kubwa kama hivyo. Kwa hiyo pale kuna timu kama Nyuki, Small Simba, Medicine, timu ambazo zilikuwa na ushindani. Nadhani wakati ule kina Abdul Khatib Juma, kwa mnasikia wakati ule wanacheza ambao walikuwa huko Small Simba. Na wengi wachezaji wengine kwa Medicine, Small Simba, Nyuki, tulikuwa na timu tunafanya kama juvenile za vijana tunacheza pale. Kwa hiyo walikuwa wanacheza shuleni, nacheza mpira. Hata kwa za shule nilikuwa nacheza, nashiriki kwenye mashindano ya nini haya? Sio mseta, sio mseta, sio. Basi kwa hiyo kucheza mpira baada ya kumaliza timu za vijana kule Unguja, kwa kweli nilipata bahati moja ilikuwa niende kwenye ajira ya jeshi la polisi, kwa sababu babangu mwenyewe alikuwa askari, lakini babangu hakupendezewa kwamba kwa nini ni askari. Kwa hiyo nikataka kuja kufanya mpango ya Dar es Salaam tena kuendelea na masomo katika shule ya Shaban Robert, lakini bahati mbaya sikuweza kuendelea tena kwa sababu nilipoingia tena Dar es Salaam nikaja nikaingia kwenye pale Jangwani pale, kwa sababu nilifika mitaa Kariakoo, mtaa Muhoro kwa mzee wangu mmoja marehemu mzee Abdurahmani ambaye alikuwa rafiki wa baba yangu. Nikawa mtaa Muhoro naishi pale, lakini nikawa naenda kuangalia mazoezi pale Jangwani. Basi nikakutana na wachezaji ambao nilikuwa nao kule Unguja ambao wao walikuwa ni wakubwa kwangu, kina Saleija, kina Muya ambao walikuwa wanacheza Yanga. Kwa hiyo mimi nikaingia pale Jangwani katika mwaka wa 80, naingia pale Yanga nikapeleka maombi yangu pale, basi kaenda kajiunga na timu ya vijana pale ya Yanga mwaka 80,
Wakati huo kocha akiwa nani?
Yanga Kids. Wakati huo kocha alikuwa marehemu Tarzan, Tarzan Kessenya.
Kesi Tarzan.
Kwa hiyo kajiunga pale timu ya vijana mwaka 80. Kwa kweli ilikuwa ni sio kazi rahisi, kwa sababu Yanga nadhani hapo Yanga ilikuwa bado haijawa katika ubora wake sana kivile, ingawa ilikuwa na wachezaji wazuri kina Charles Alberto marehemu nani, wachezaji walikuwa wengi pale ambao walikuwa wa mastara, wengine wakasajiliwa, lakini mimi nikawa niko kids. Kwa hiyo 80 hiyo hiyo naingia asubuhi, pengine nafanya mazoezi na kina wa kujoin nao wale masinia Omar Hussein, Charles Boniface, Ahmed Amasha, wao kutoka mtaa gani ule kule Kariakoo pale, kwa Yanga zamani pale. Mtaa Udoe, kitu Mdoe, si Udoe, kitu kama hicho. Wanakuja Jangwani pale na ujumuika nao kwenye training asubuhi. Mimi niko kids. Najumuika nao asubuhi pale na Marehemu Tarzan atupa mazoezi pale. Fanya mazoezi magumu hadi na nini? Naruka viunzi pale na nini. Nikitoka hapo narudi nyumbani na kunywa chai, saa 8 naingia tena huko kwenye training. Sasa saa 8 ni training ya vijana under 20. Basi imeenda hivyo, imeenda hivyo, imeenda kila wakati nafanya mazoezi, napata mechi za kirafiki za timu za vijana Yanga Kids. Mwisho wa siku ikaja ikatokea game moja Yanga na Baruya. Wakati huo Yanga wachezaji wengi Yanga walikuwa nadhani wako safarini wengine au sio wamepumzika, tukachanganywa hao baadhi ya wachezaji wa senior na sisi vijana. Mimi mmoja wapo ambao nikashiriki katika mchezo ule, nikapangwa nicheze namba 2 sasa FC Leopard. Unajua wakati FC Leopard ilikuwa kina Masiga, kina Grel Ukoye, Wachezaji wa timu ya taifa, watu walikuja wale. Basi kwa sababu kweli Mungu si Asmani, tunaweza kusema kwamba nikacheza namba 2, nikapata nafasi ya kupangwa, nikaperform, nikamkaba mchezaji ambaye ni Aggrey Ukoya wa national team. Moja kwa moja nikaonekana nastahili sasa kuwa na train na timu ya wakubwa. Hapo ndio ikawa mwanzo wa safari yangu kuanza kutrain na wakubwa 80 hiyo hiyo katikati huko. Kwa sababu unajua zamani, mwaka zamani usajili mwezi wa 12 ulikuwa ndio usajili. Kwa hiyo 80 hiyo mimi nikawa na train saa 8, nikitoka kutrain saa 8 naunganisha saa 10. Sio kazi rahisi eh? Kazi ngumu, lakini nilipambana hivyo. Train saa 8 na train saa 10. Saa 10 mpaka saa 12:30 narudi nyumbani. Nirudi nyumbani na kucha chakula pale, nafunua kawa, kisha pikwa na mama yule mamangu ambaye ndiye alonipokea pale, basi nakula, maisha yanakwenda. Kwa hiyo tukaenda hivyo. Sasa kati mimi naendelea kucheza wakati huo tayari nikawa nimejiunga na Yanga ambayo sasa naanza kuelekea katika kuwa timu kubwa sasa. Sasa kabla usajili haujafika mwezi wa 12, bahati nzuri wanachama, washabiki, kina marehemu Juma Mkambi captain wa timu, kina Boniface wenyewe, kina Omar Hussein, wote walisupport, kina Ahmed Amasha ambao walikuwa wamekuja kama wageni, lakini wote walisupport udogo apandishwe, na viongozi wakasupport kweli, anastahili kupandishwa. Sio nipandishwe kama nipo hela, no. Hakuna hela sababu inapandishwa kutoka kids inaingia wakubwa. Wala sajili wengine wanapewa hela, kina Ahmed Amasha ndio wanakuja kwenye usajili ambao kina Athman Juma Chama ndio wa moto moto kwa 81 hiyo. Yeah. Kina Miskini ndio wanasajiliwa hao sasa. Wageni kuja kuifanya Yanga iwe irudi katika ubora wake. Sababu wakati ule Yanga ilikuwa inanyanyasika sana kwa Simba. Ndio alikuwa nasikia tu Yanga inapigwa 6, inapigwa ngapi na Simba. Ilikuwa Yanga ile ambayo haikuwa nzuri kusema kweli. Kwa hiyo tuingia sisi ndio Yanga inaboreshwa sasa. Maboresho ndio kama hayo, wanaingia kina Ahmed Amasha, kina Athman Juma Chama, wakuja kama hao. Kwa hiyo wote wakanisupport nikapandishwa kwa 81. Kwa hiyo 80
Na ndio ulikuwa mwisho wa Yanga kufungwa na Simba.
na ndio mwisho wa Yanga kufungwa kwanza 81. Tunaanza mechi moja ya kirafiki kwenye uwanja wa Taifa ambao tuseme ni Uhuru. Hussein Makonde ndio anagomboa lile goli. Kama unakumbuka vizuri. Hussein Makonde anafunga goli kwa kichwa mechi
Hussein Kondo Makonde.
Hussein Makonde. Ya mechi inakwisha. Nadhani ilikuwa draw vile au tulishinda moja, ilikuwa draw nadhani.
Ya, hiyo ni mechi ya Yanga na nani?
Ya kirafiki ilikuwa na Simba hiyo.
Okay.
Ya. Sasa hapo nimesajiliwa 81, lakini kusema kweli 81 hiyo inasajiliwa. Lakini mimi sikucheza hata mechi moja ya ligi.
81.
Sikucheza mechi ya ligi. Hii mechi ya ligi imekuja kucheza kuanzia 82. Ambapo 82 ndio timu anakuja coach yule wa timu ya taifa, anaondoka kule timu ya taifa, tunamchukua Yanga, yule Mjerumani Rudi Gutendorf. Anakuja yeye hapo, sasa hapo ndio ninaanza kucheza, pengine napangwa namba 6, pengine napangwa namba 7, pengine napangwa 11. Basi nikawa sina position maalum kwa sababu unajua mchezaji, unajua ukiwa na position nyingi ndio faida zake ndio hizo, kwa sababu nilikuwa na position nyingi. Kwa hiyo yule Mjerumani yule akawa sianzi mechi hicho actually, kwa sababu 81 mimi sikucheza kama nilivyokuambia. Nimesajiliwa na safari na timu Central, tunakwenda Mombasa huko wapi, lakini mimi sichezi. 82 ndo naanza kucheza. Kwa hiyo 81 nimesajiliwa ndani ya timu, posho zangu zikitoka kwa wachezaji na mimi nimo, camp nimo. Kwa sababu wadogo tulikuwa kama watatu, naweza kusema wadogo. Ilikuwa mimi, Abdul Amasha na Amasha mdogo na Adam Katwila. Mdogo wake Shabani Katwila. Kwa hiyo watatu wadogo, watu kama watatu ambao ndio tulikuwa mara nyingi tunatembea na timu sisi.
Mechi yako ya kwanza sasa ya ligi mwaka 82 unaikumbuka?
82 siwezi kukumbuka sana.
Ilikuwa na nani?
Siwezi kukumbuka, lakini 82 sikumbuki, siwezi kukumbuka. Lakini nakumbuka game ambazo kwa sababu mimi niko bado chipukizi nimetoka huko, nadhani ilikuwa ile ya 82 83 kama sikosei. Ambapo nakutana kwanza kucheza moja moja kuchukua namba nafasi pale ambapo nakuta Ahmed Amasha anamvunja Yusuf Ambwene mechi ya Yanga na CDA.
Yanga tulishinda 3-1 nadhani kama sikosei. Amasha anamvunja Yusufu Ambwene. So it means Amasha hapo red card. Sasa hapo ndio mwanzo wangu mimi kuanza kucheza, kwa sababu mechi ilikuwa inafuata baada ya mechi ya CDA kwa na Simba, ambayo ni Simba ilikuwa ndio timu nzuri na imetoka Brazil. Tukitoka hapo tukakutana na Pan Africa. Pan Africa ilikuwa wachezaji wazuri ambao ndio imetengana Yanga na Yanga, timu mbili zimetengana, inakuwa Pan imezaliwa Pan ambayo ilikuwa kwenye ubora wake, akina Adam Katwi nani Abdalla Burwani, kina Katolila, kina Said Mateo, wengi wachezaji wengi wa Pan Africa, ilikuwa Pan ya ukweli yani. Kina Adolf Richard yao ndio Pan Africa hiyo. Kwa hiyo mimi mechi ya kwanza nakutana na Simba, mechi ya pili nakutana na Pan Africa. Na zote kocha aliniamini, nikapanga fullback yangu ya kushoto kama kawaida.
Zote mechi ngumu.
Zote mechi ngumu.
Hofu ilitanda kidogo, mashabiki wa Yanga waliingiwa na hofu kwa maana Simba ndo walitoka Brazil wakaja na Samba na Diagon, mitindo ambayo iliwatia hofu mashabiki wa Yanga.
Saba.
Wewe ulijisikiaje kwamba sasa unakwenda kukutana na Simba?
Ya, naweza kusema kwamba ni mechi ambayo ilikuwa na pressure kubwa kwa sababu unajua wanakutana na timu ambayo kwanza mbali wako kwenye ubora Simba na bado ametoka huko Brazil. Ya, na kama unavyosema kuja mitindo yao ya samba sijui nini diagonal. Ya, na Simba ilikuwa Simba kweli. Samba inapigwa samba kweli. Sasa hofu lazima iwepo. Unajua mchezaji ambaye mimi nilikuwa chipukizi bado mdogo, alafu napandishwa juu, nakutana na mechi kama ile moja kwa moja. Sijawahi kupewa game za kuanza moja kwa moja, ni mechi ya kwanza napewa na Simba. Lazima pressure iwepo kubwa, lakini nadhani yote kwa yote namshukuru Mungu kwamba pressure ile kidogo, yani baada ya dakika 5-10 tu pressure iliondoka, kwa sababu unajua ukaona kama vile ni game ya kawaida, ingawa ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni kali sana, ile ambayo ilikuwa na msimuko mkubwa sana.
Ukuogopa vitisho wakati ule? Kuna Malota Soma, kuna za Moyoni Mogera na natajwa, kuna taarifa ambazo sio rasmi. Sasa bahati nzuri tuko na wewe mwenyewe unaweza kusema kwamba wakati mnakaguliwa Mogera alisema nitapitia kwako. Hizi ni kweli au? Okay.
Haya maneno yalikuwepo, najua wakati ule mimi kama nilivyokuambia mimi nilikuwa mdogo na wakati ule mimi nakutana na timu kama Simba, Simba na watu ambao watu mastaa pale. Kina marehemu Super Kiweru, kina nani, wachezaji walikuwa wengi pale. Kutana na timu kama ile na mimi bado mdogo. Of course wao waliamini kwamba mimi kwa sababu ni mdogo lazima watapita kwangu, lazima wapite kwangu. Lakini kwa sababu na mimi mwenyewe kama unafahamu ilikuwa ni mimi. Kwanza mimi nachojisifu au nini, lakini kwanza mimi nilikuwa mtu wa mazoezi sana. Kwa hiyo mbali ya mazoezi pia na akili pia ilikuwa nafanya sana kazi. Kwa hiyo nilikuwa kwanza naangalia mpinzani wangu ni wa aina gani ambaye nacheza naye. Kwa hiyo maneno ya kina Mogera, Mogera sio kwangu mimi tu. Mogera kwa anaongea na defense nzima. Hata kina Chama alikuwa anamwambia, kina Marehemu Chama anamwambia kina Ahmed Amash, hapa lazima mfunge goli. Na kwa sababu yule kwa anacheza kutokana na wale wafadhili wa Simba, unajua wakati ule wanatoa mambo mengi, vitu vingi, ahadi nyingi. Mfano Mogera alikuwa akafunga goli au akashinda mechi, anakwenda kupoa masimenti, mabati, nini, Mogera anapoa mazawadi mengi. Kwa hiyo kwa Mogera akiingia anaingia kweli kweli, anasema leo mimi naomba nikafunge. Na ndio mpira unakuwa mtaja wa hivyo. Ingawa kwa sababu Mogera naye alikuwa anapata ahadi nyingi kutokana kwa wafadhili, ndio maana alikuwa na ile boost yake ilikuwa iko juu sana. Na sisi tulikuwa tunakuja tunasema leo lazima huyu jamaa hakuna kufunga goli. Tunaambiana kile kina Chama, kina Ahmed Amasha, na wakati Amasha akacheza nilisema mimi sasa hapo nimeingia mimi, kina Alan Shomari, kina Isiaka Hassan Chuku, tunaambizana kabisa, jamani huyu jamaa asifunge goli. Na kweli hii mechi imekwisha, baadaye hakufunga goli.
Na hajafunga goli kabisa, hajawahi kuwafunga Yanga.
Mogera hakufunga goli. Hakufunga goli. Ingawa yeye mwenyewe alikuwa anatamani kufunga goli. Na alikuwa mpira ukisha anasikitika kwa kweli. Kwa sababu Morgan Mogera nadhani hakuna goal getter alikuwa mchezaji kama mzuri kama Morgan kwenye kuscore goal. Na hakuna sifahamu kwa Tanzania hii. Lakini sisi kusema kweli tulikuwa tunamdhibiti, lakini kwa kazi kweli kweli. Kwa sababu kila mmoja anamchunga Mogera.
Kuna ile mechi alikupita akaja kati. Bana akaja naye, akaja Chama akapigwa chenga, ikabidi Bana arudi akachezewa, alafu akakatwa, wakamponda ponda kidogo akatolewa nje. Akafungwa fungwa mabandeji akarudi. Unaikumbuka ile mechi?
Yeah.
Ilikuwaje ile mechi?
Tuseme Mungu mkubwa, kwa sababu ile mechi kwanza ilikuwa ni ajali kubwa sana. Ile mechi ilikuwa ni ajali kubwa sana. Kwa sababu kwanza wakati ule nakumbuka goalkeeper alikuwa ni Hamis Kinye. Hamis Kinye, unajua mpira wa zamani mtu anaingia ananuiza kabisa kwamba leo naenda kufa na mtu leo. Sasa mchezaji kama wewe anakwambia nakufa na mtu, yule kuna shughuli hiyo. Na Hamis Kinye golini alikuwa anatuambia kabisa mabeki sisi. Anasema wanangu, ningesema pisha pisheni. Kwa sababu Hamis Kinye kwanza akija arudi nyuma alikuwa.
Na Mogera wakati ule, unajua Mogera kama nilivyokuambia, sisi wenyewe Mogera tulikuwa tunampania sana. Kwa sababu ni mtu mmoja Mogera anapiga domo sana. Akikufungia ndiye anapiga domo sana. Sasa ile ajali kusema kweli mwenyewe sema Mungu mkubwa, kwa sababu ajali ile ilikuwa inamkuta Amasha. Ahmed Amasha ndio ilikuwa mkuta ile ajali. Bahati mbaya Amasha kakwepa, Amasha kachanwa hapa kwenye paja hapa kachanwa, akaenda kushona sijui nyuzi ngapi alishona. Amasha kakutoka kwenye paja, lakini Mogera akaenda kukutwa sehemu hii. Kweli ilikuwa hatari sana. Sisi tulijua kama pengine amesikinya ameua. Kwa kweli Mogera nadhani kama alizirai pale, nadhani kama kitu kama hicho. Kwa sababu Kinya alikwenda kukuta moja kwa moja akamkumba akamgonga mgonga Mogera. Mogera hapo chini. Lakini Kinya kishaokoa tayari, yeye kazi yake imekwisha. Kachana Amasha, kapiga Mogera, lakini mpira kausanzua huko wote kaondoa. Kwa hiyo ikawa salama kwetu, lakini kusema kweli kwa ajali kubwa sana. Ndio mara kwa Mogera alitoka nje baadaye, lakini Mogera unajua kama nilivyokuambia, Mogera alikuwa mgumu na Mogera alikuwa anapenda kuifunga Yanga. Akaenda akajungusha mabendeji hapa mpaka kichwani huko, akarudi tena uwanjani akacheza hivyo hivyo. Kwa sababu kishasema lazima nifunge goli hapa. Yeah. Ndivyo kwa hiyo incident.
Homa ya pambano la Simba na Yanga ukiwa Yanga, homa yake ilikuwaje kwa wakati ule? Yaani hali ilikuwa vipi mkiwa mnakaribia kucheza mechi na Simba?
Pressure inakuwa kubwa sana. Pressure inakuwa kubwa kwa sababu unajua nadhani pressure inakuwa kubwa kote kote, kwenye uongozi, kwa washabiki, wanachama na wapenzi na wachezaji. Pressure inakuwa kubwa wiki nzima na kwenda kwa pressure iko juu, kwa sababu kwanza mnakuwa mko busy, unajua utamaduni wetu, ile mambo ya Kiswahili haya, mambo ya alama tufanye utamaduni wetu haya. Kwa hiyo unakuta muda wote watu wako busy, wiki nzima watu wako busy. Dua ni nyingi sana, dua zinatembea muda wote, kila wakati, usiku, asubuhi, sio usiku, si mchana. Dua zinatembea tu. Watu wanakuja, wazee wanajifungia vyumbani, inapigwa dua, ni visomo kwenda mbele. Kwa kweli una mwenyewe unakaa mwili unasimuka, unasema kweli hii ndio dabi ya ukweli. Haya, ilikuwa ni mechi moja ambayo inakuwa ni kubwa sana.
Na ukiangalia namna ya hali halisi, mashabiki walikupokeaje? Tuanzie pale kwenye ile mechi ambayo kwanza walikuwa hawaamini.
Yeah.
Lakini nilimuuliza Fungo hili swali, mlikuwa mnaamini kwamba Minziro angeweza kucheza siku ile? Anasema kila mmoja alikuwa na namna yake, lakini wewe mwenyewe kwanza mashabiki walikupokeaje?
Kwanza mimi nishukuru kama nilivyokuambia, mbali ya washabiki kunipokea, washabiki walikubali kwa sababu najua wengine walikuwa wanajua uwezo wangu japo nilikuwa bado mdogo. Lakini pia hata wachezaji wenyewe masini hawa kwa kweli walikuwa hawana ile imani na mimi sana. Lakini na kama nikwambia ukweli, mzungu ni mzungu tu siku zote. Mzungu ni mzungu. Ingekuwa pengine siko cha mzungu, pengine mimi singeweza kupangwa ile mechi. Pengine wale masini mle mle wange squeeze tu, mtoe upande wa huku, mtie upande wa huku, basi timu ingecheza. Lakini mzungu akasema mimi huyu anacheza leo. Hata baadhi ya kina marehemu Mkambe wale walihiki kuuliza bwana coach, huyu dogo ataweza kweli, dogo chipukizi huyu mechi kubwa kama hii? Mzungu akasema huyu anacheza mechi. Na kweli nikacheza mechi, mwanzo mpaka mwisho, nikacheza mechi.
Kocha alikuwa nani?
Rudi Gudendorf.
Lud.
Rudi Gudendorf, yule Mjerumani yule.
Kuna nguvu yoyote ya ziada ambayo mlikuwa mnapatiwa? Maana hizi timu kubwa Simba na Yanga, timu za Kiswahili, bila kuwa na miundombinu kidogo inakuwa ngumu. Ilikuwa linatumika hilo jambo?
Nguvu ya kupatiwa ni lazima, kwa sababu sisi kama nilivyokuambia tulikuwa tuna train sana. Tuna training kwa maana kwa training ambayo inakuwa ile ya mechi kati ya Yanga na CDA ni training ambayo inakuwa tofauti Yanga na Simba. Hata maandalizi yake yanakuwa tofauti. Hata mambo ya camp yanakuwa tofauti. Ingawa wakati ule sisi camp mimi nakutana hapa pale Jangwani pale Kaunda. Lakini usalama pale, ulinzi muda wote uko pale. Kwa hiyo dua zilikuwa nyingi sana. Labda tofauti kwamba madua yanakuwa mengi sana. Kila wakati tunaombewa dua, tunaombewa dua kusudi ile mechi iwe nzuri, tutoke salama uwanjani, mambo kama hayo. Kama nilivyokuambia tamaduni zetu zinajulikana. Kwa hiyo ni mambo kama hayo tu.
Mimi ni mtangazaji wa mpira, mara nyingi napata maswali mengi kutoka kwa mashabiki wako, hususan sasa hivi umekuwa kocha. Tunakutambulisha kama Fred Felix Minziro, Baba Isaya. Na huyu Isaya ni mtoto wangapi kwa kweli?
Unaweza kusema ni mtoto wa kwanza mkubwa, lakini bahati mbaya yeye hatukumpa jina la Isaya. Kwenye ubatizo tukampa jina lingine kwenye ubatizo. Lakini hatu mwanzoni kwa Isaya Isaya, lakini kwenye ubatizo baadaye tukatoa jina lingine. So mimi Isaya ni babu yangu, sio? Kwa hiyo ni watu tu ambao marehemu hasa wengine marehemu Kalambo ndio sana ambaye alikuwa partner wangu, rafiki yangu sana. Mara nyingi ndio kwa uitumia sana Baba Isaya, Baba Isaya. Unaona? Kwa hiyo mimi ni Fred Felix Isaya Kataraia.
Majina ambayo ni ya babu yangu. So Babu yangu.
Kwa hiyo Isaya ni jina la babu. Ah.
Yeah.
Okay, ni Fred Felix Kataraia Isaya.
Isaya. Yeah.
Okay. Na umefanya kazi kubwa sana mpaka kuwa kocha. Hii taaluma ya ukocha kwanza ulianza mwaka gani? Baada ya kustaafu?
Yeah. Yani of course baada ya kustaafu Yanga mwaka 93, kwa sababu kama nilivyokuambia niliingia 80 nikaondoka 93 pale. 93 ambayo nilisajiliwa, lakini katikati ya msimu mimi nikastaafu, nikanyosha mikono. Nikatumika daruga pale Kaunda, nikawaga washabiki wa Yanga 93. So umesema
Yani nitaka kujua kwamba wakati sasa unaanza harakati za ukocha
za coach. Yeah. Kwa hiyo 93 baada ya kutoka katika coaching nilifanya harakati za kwenda South Africa kule kwenda kucheza kule professional, kwa sababu bado nilikuwa na uwezo nao, na kweli bahati nzuri nimeenda kule South Africa nikapata timu kule Stefanians, ambayo timu ilikuwa ya mkaburu mmoja hivi. Kwa kweli kule kupata ile nafasi kule katika timu ya Stefanians ambayo ilikuwa inashiriki daraja la pili. Bahati mbaya TFF kwa wakati ule Kinarage vibali vyangu mimi wakanicheleweshea kunitumia kule. Kwa hiyo wakati nikawa nikiwa nikisubiri vibali vikawa vinachelewa kuja kule. Basi hivyo chelewa kuja, yule mzungu ule Kaburu akaniambia basi wewe nenda kafanye kazi kwenye kampuni yangu, yeah, ambayo walikuwa wanahusika na mambo ya vifaa vya umeme. Basi mimi nikaenda nikafanya kazi kwenye kampuni ya Crew Electrical kule South Africa. Kwa hiyo nikakaa kama pale South Africa, nikakaa kama mwaka mmoja hivi, nilikaa pale. Kwanza nilianzia Joburg, Joburg nikaondoka nikaelekea kule Cape Town. Cape Town kweli nimeenda kupata ile timu ya Stefanians. Nikapata timu pale, lakini vibali vyangu kutoka TFF kutuma kule. Unajua wakati ule mtu huku Tanzania ukienda wa South Africa watu wanajua pengine unalipwa hela nyingi sana. Kwa hiyo vibali kuja kutumiwa, watu wanakuulizia mambo ya pesa au pengine ya UK ya gharama na nini na nini. Basi vibali vyangu mwisho wa siku vikachelewa kutumwa kule, akikuja yule Kaburu akaniambia, wewe bwana wewe ingia hapa kwa sababu unaona train kwenye timu yetu mpaka vibali vyako vitakapokuja basi tutakusaini. Endelea kufanya kazi hapa. Basi mimi nikawa nafanya kazi kwenye kampuni ya Crew Electrical. Nachukua posho yangu kila wiki. Kwa hiyo nikafanya kazi pale kama mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja kuisha ule nikarudi Tanzania. Kurudi Tanzania nikaendeleza wimbi langu la coaching. Yeah.
Na timu yako ya kwanza kabisa kuifundisha ilikuwa timu gani?
Kabla hapo, kabla kwenda South Africa, kabla sijasafiri nilikuwa Black People kule. Black People nilikuwa jamaa marehemu Rasuli Idi Ndele, mnamkumbuka, alikuwa mpenzi mmoja wa Yanga. Alikuwa na timu yake kule Majumba Sita Black People, nikawa naenda kule kufundisha kule. Na akawa analipa lipa hivyo. Na kawa nafundisha kule, lakini ndio naanza kazi ya coaching, preliminary, intermediate, advanced course zote nimepita huko mpaka kuja course za juu zingine ambazo nimekuja kusoma baadaye. Kwa hiyo hapo baadaye hapo ndio nilipoenda South Africa nikakaa mwaka mmoja, na South Africa kule bado nikawa naangalia makochi kule, baadhi ya course nyingi na hudhuria naangalia course zao kule wanavyofanya, nikaenda kwenye training zao za timu kubwa za Premier League naangalia yeah. Basi ndio kama hivyo kutoka South Africa kule nikawa nafanya Cape Town Spurs ambayo kuna Arendes goalkeeper timu ya taifa za South Africa, nilikuwa nafanya nao mazoezi wale pale Cape Town. Nilikuwa naenda kwenye mazoezi yao na mimi nafanya mazoezi nao wale, kwa sababu nishapata ofa tena kuja kufanya mazoezi na wale. Kwa hiyo na mimi nikawa napata mambo mengi na faida nyingi napata. Huku nafanya mazoezi nao ningepata kama nisajiliwe, lakini wakati huo na mimi nikirudi nyumbani mapumziko yangu usiku nimerest naandika ile trainings ambazo unafanya kule. Kwa hiyo nikapata faida kubwa. Kwa hiyo nirudi Tanzania hapa moja kwa moja nikarudi tena Young Africa. Nirudi Tanzania tu nimekaa kama wiki moja naingia kwenye Young Africa pale. Young Africa hapo naingia nakuja kuwa kama coach. Ambapo nadhani coach wao alikuwa ameondoka, nadhani kama hicho coach ameondoka, baadhi ya wachezaji wananifahamu wakaniambia bwana coach njoo tufanye kazi pamoja hapa. Wakati ule kina Lunyamila wa nani wote hao kina Bakari Malima, wakati ule Yanga inashiriki ligi ya mabingwa ile nakumbuka. Mabingwa Afrika, no, klabu bingwa ya Afrika.
Yeah.
Qualify ile. Basi kajiunga na Yanga. Tukawa pale chuo cha sayansi pale kwa tunakaa pale.
Na uwanja wa Sayansi pale tunafanya mazoezi. Mwisho wa siku tuka qualify, tukaingia mara ya kwanza kuingia ligi ya mabingwa robo finali.
Ile kina Shaban Ramadhani alikuwa akiwa wachezaji.
Ya Shabani Ramadhani, yes. Ya, sasa coach ilikuwa mimi pale ukisaidiana na nani, marehemu Tito Mwaluvanda. Tito Mwaluvanda alikuwa head coach, mimi nikawa kama msaidizi wake.
Aha. Okay.
Tuka qualify, tukashinda zile mechi zetu, tukafunga wale nani Highlanders ya. Tukapiga wale Highlanders kuja hapa tena tukapiga Kofi. Kofi tukampiga 6 nyumbani hapa kule kwao tukatoa 2-2 hapa tukampa 6. Yanga tuka qualify ligi ya mabingwa.
Eh.
Bajuwala mwanamtu hapa, Banza Shikala, Bakari Malima, Nane Edi Moshi, Shabani Ramadhani 6, Akida Makunda.
Eh. Mnyama. Eh. Eh.
Baada ya qualify ligi ya mabingwa, unajua tena timu zetu hizi mara nyingi kasumba bado hizi toka zamani zipo, kasumba za kutafuta makocha wa nje na nini. Basi kila marehemu Sauko na viongozi wengine wakasema bana tunataka tuongeze nguvu hapa. Kuongeza nguvu, alikuwa atoke marehemu Tito Mwaluvanda na mimi nibaki. Lakini nikasema hapana, kwa nini atoke Tito Mwaluvanda wakati nimefanya kazi nzuri? Basi viongozi wala kaona kwa mimi nimwambia wania atoke, wakati ondoa wote wawili. Kwa sababu aliniambia mimi pengine nibaki nifanye kazi na Raul Shungu. Mimi bahati mbaya na mimi mwenyewe nikaondoka zangu. Tukawachia timu ligi ya mabingwa, wakaingia wakafanya vibaya, basi tukatolewa, Yanga ikawa ndio mwisho wake. Lakini historia ya kwanza kuingia ligi ya mabingwa ni sisi tuliingia robo finali ligi ya mabingwa wa Afrika.
Wewe na Tito Mwaluvanda.
Mimi na Tito Mwaluvanda, yes.
Ulitua Tanzania Prisons na wewe na Charles Boniface. Ni nani aliyegundua kwamba unao uwezo wa kuifundisha Tanzania Prisons?
Historia ni ndefu, lakini kikubwa ni kwamba Boniface ndo alitangulia kama kocha mkuu. Mimi nilikwenda pale kama kocha msaidizi mwaka wa kwanza. Wa kwanza nilikuwa kama kocha msaidizi. Baada ya msimu kuisha, Boniface yeye akaondoka. Sijui, sikumbuki vizuri alikuwa na timu gani. Baada ya Boniface kuondoka, mimi nikawa kocha mkuu. Kwa hiyo lile gudumu nikaliendeleza tu. Hakukuwa kitu cha kwamba litakuwa kitu kipya wala nini wala kwamba timu itatetereka. Na kweli gudumu mimi nikaliendeleza. Nadhani hakuna sifahamu Tanzania Prison ilikuwaje. Ilikuwa timu tishio, kina Oswald Morris yao, nadhani kina Primus Kasonso, ikawa timu tishio. Kwa hiyo Prison ikawa na mpira wa kueleweka ni mpira. Basi baada ya mimi msimu kuisha, mimi nikaondoka zangu Prison. Kwa hiyo mimi Prison nilisema nikaa miaka miwili. Nilikuwa kama msaidizi msimu wa kwanza, msimu wa pili kocha mkuu.
Umekuwa na safari ndefu sana katika maisha yako ya soka, labda una lipi la kuwaeleza vijana wa sasa wasiokufahamu?
Cha kueleza kila siku naongea hayo naongea kwa sababu unajua unapokuwa kocha kama senior, kwanza mpira unajua wachezaji wa Tanzania wengi hawajitambui au ndio kwa tuwaeleze kama coaches. Kwa sababu wengine wa mpira kama vile wanacheza tu, lakini wanajua faida zake, lakini wengine wanakuwa kama vile wanajichezea tu. Kwa sababu mpira kila Mtanzania anacheza mpira. Lakini mpira atakuwa ucheze mpira, uelewe faida zake, mpira ucheze mpira, akili ifanye kazi. Kwa sababu ukisema kila mchezaji anacheza mpira, wote wanacheza mpira. Sasa hivi ukisema wachezaji 100 hapo kwa John mcheze mpira hapo, utapata wachezaji wote wazuri. Lakini kwenye akili ya ufahamu, ufahamu ndani ya uwanja, nini kocha anataka umtendee, wachezaji wengi hapo ndio wanafeli. Na ndio maana kila wakati unaona tukiwa kwenye benchi pale lazima tushauti sana. Hata wazungu nilikuwa nakaa nao mimi wakati niko Yanga pale, lazima tulikuwa wazungu wanashauti sana. Kwa sababu leo mchezaji utamfundisha lakini kesho kisasahau. Lazima ushauti, umpush, umpush, umpush. Lakini hiyo ni duniani kote, unajua. Nadhani mnaona hata kina Pep Guardiola unaona wanapopush wachezaji wao kila wakati, hawakai kwenye benchi, benchi kwa moto. Kwa hiyo kazi ya coach kila wakati lazima wachezaji wetu wajitambue, na pia na wewe mwenyewe coach ujitambue kutokana na kazi yako unayoifanya. Na wachezaji wetu wengi wanakuwa hawajitambui vijana, lakini kikubwa ni kwamba mpira sio kazi rahisi. Football sio kazi rahisi. Ndio maana wenzetu wazungu wanalipa hela nyingi sana. Pia ni kazi ngumu sana. Sio kwa mchezaji, hata kwa coach. Ili coach ufanikiwe lazima utoe sana. Ili coach